Ndugu zangu wapendwa, tujiweke chini ya Yesu Kristo mfalme, tujiweke chini yake. Na tukijiweka chini yake, chini ya ufalme wake, maisha yatakuwa mazuri, yatakuwa mazuri tu. Maanake maisha yenu vijana, maisha yenye changamoto lukuki, changamoto lukuki, changamoto nyingi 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 sana, ziko nyingi tu. Kwanza, wengi pengine wengi wenu labda wengine wanasoma na kadhalika. Unaweza kuwa mwanafunzi, mahangaiko yako mengi, yako mengi, masomo magumu. Haya, kuna pale ambapo pengine mzazi labda anakulipia ada na uwezo labda ni kidogo, uwezo ni kidogo. Kwa hiyo kijana anajikuta katika mahangaiko, mzazi huyu hana uwezo wa kufanya nini, hana uwezo wa kunisaidia kama ninavyohitaji msaada wake. Unakuwa katika mahangaiko. Haya, siku hizi kuna nini? Kuna kusoma pia kwa kutumia kwenye mtandao, kuingia kwenye Google na kadhalika. Na wakati mwingine vijana wanatumia labda simu, wanatumia simu kupata kila wanachohitaji kwenye mtandao. Basi pengine huna uwezo sana wa kuwa na simu yenye uwezo wa kufanya hicho, au inakuletea shida, unahangaika. Wakati mwingine pengine anafanya hivyo, wewe unajikuta kwamba unashindwa, unakuwa na mahangaiko. Ni changamoto ya kutosha. Wengine labda wamepanga hata mitaani, wamepanga mitaani, na huko mitaani kuna mahangaiko mengi. Labda unasumbuliwa na majirani, unataka kujisomea lakini hupati amani, hupati amani kabisa, kwa sababu kuna usumbufu mkubwa kutoka kwa majirani. Hayo ni mahangaiko kama mwanafunzi. Na hivyo usipojiweka chini ya utawala wa Kristo, mahangaiko yatakuwa mengi sana. Lakini ukijiweka chini ya Kristo, haya mahangaiko yanakuwa mepesi. Yeye alishasema, "Njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha."